Uwepo wa maghala ya kisasa, huduma zote za usafirishaji na ofisi za biashara katika eneo moja kutapunguza kwa kiasi kikubwa gharama na muda wa kusafirisha mizigo. Hali hii itafanya bidhaa zetu kuwa na ushindani zaidi katika masoko ya ndani na ya kimataifa. Kutokana na huduma zinazopatikana hapa na urahisi wa kufanya biashara, kutaongeza ushindani wa bandari ya Dar es Salaam kwa kupunguza muda wa ushughulikiaji wa mizigo kutoka siku 7 hadi chini ya siku 3. Kituo hiki kitachangia jitihada zetu za kuhakikisha Tanzania inakuwa chaguo namba 1 kwa wafanyabiashara na wasafirishaji wa bidhaa kwa Afrika Mashariki na Kati. Katika hatua nyingine, matumizi ya mifumo ya kisasa ya kidigitali katika usimamizi wa shughuli za maghala, ufuatiliaji wa mizigo na usafirishaji yataleta ufanisi wa hali ya juu katika biashara. Hii inakwenda sambamba na jitihada zetu za kujenga uchumi unaotegemea maarifa na teknolojia na utekelezaji wa mkakati wetu wa uchumi wa kidigitali. Kwa ujumla, tunatarajia mradi huu utakuza biashara ya kikanda, utaweza kuhudumia wafanyabiashara kutoka nchi zote wanachama wa soko la Afrika Mashariki, COMESA na SADC, na kusaidiana kufanikisha ndoto ya soko la pamoja la Afrika. Nizungumze na ndugu zangu wa soko la Kariakoo, na mwenyekiti nimemuona hapa, na niungane na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda kwamba kuwepo kwa kituo hiki si mshindani wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo kama alivyosema Terry, mkurugenzi mkuu wa TISEZA, limejenga jina kwa muda mrefu. Limejenga jina kwa muda mrefu, lakini bado linahitaji kusoma kutokana na uwepo wa kituo hiki. Kwa kituo hiki badala ya kuwa mshindani wa Kariakoo, kiwe mwalimu wa soko la Kariakoo. Na ikiwezekana, mwenyekiti, jumuiya yako waunganishe hapa, wasome jinsi ya kufanya biashara kutumia teknolojia ya kisasa na kuto kupoteza mapato ya serikali. Kwa sababu kwenye kituo hiki hatutegemei mapato ya serikali kuvuja, kwa sababu wanakwenda kutumia mtandao na wanaenda kutumia teknolojia ya kisasa katika kuzungusha biashara zao. Na itakuwa rahisi kwa serikali kuingia kwenye mtandao wao na kuona mambo yote yanayotokea ndani ya kituo hiki. Kwa hiyo niwaombe sana, njooni msome hapa ili Kariakoo na yenyewe ikue na iweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa serikali.